Jina langu naitwa Omari Riko Omari. Kwa tukio mimi nilikuwa ndani huko. Mara tukasikia mlio wa bunduki mara tatu. Tulipotoka, maana tuliposikia mlio wa bunduki hatuwezi tukafanya haraka kwamba tutoke. Hatuwezi kwamba ni wapi wanaoshambuliwa. Tulipotoka tukamwona marehemu kaanguka chali. Kwa hiyo tukapigia, tukaambiana humo ndani kwamba jamani, mwenzetu kauliwa, tukakusanyikana hapa ndani. Ndio tukapigiwa simu polisi, tukapigia jamaa zetu ambao wanamjua, wakurugenzi wenzake wakaingia hapo. Tulipomaliza hapo sisi hatukuwa na la kufanya tena, tukaiachia polisi ifanye kazi yake. Hatukuambiwa lolote, hatukuambiwa lolote kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na tabia nzuri sana katika ofisi hii. Hamdhalilishi mtu, hamnyanyasi mtu, ni mshirika mmoja katika ofisi hii, ni mkurugenzi kwa ujumla. Inavyosemekana kamera zetu zinasema kwamba bodaboda ilitokea huko, ilitokea na yeye huko. Inavyosemekana. Sasa tujaingia ndani kuangalia kamera. Ilitokea na yeye huko, sijui watu wa pikipiki wakawa wanapaki. Sasa walipofungua mlango ndio kosa, wakampiga risasi. Yeye hakuna cha kugaragara. Tulipofika sisi kishafariki kwa sababu ile risasi ilimwingia kwenye shingo. Kama damu tu yanatoka. Madamu tu yanatoka. Sasa watu kwanza walichanganyikiwa ni akili, kila mtu anakwenda kivyake. Mpaka tulipojua kwamba ni wenzetu, sisi tukaanza kukutana, ndio watu wakaanza kuja kwamba fulani kama fulani kama fulani kama. Hali ilikuwa hiyo. Takriban miaka 10.
Pole sana.
Asante sana.
Nini pengine kinaendelea mpaka sasa? Taratibu za mazishi, mmeshapata taarifa yoyote kutoka kwa familia?
Tumepata taarifa kwa mazishi ni kesho Jumapili saa 7.
Wapi?
Mikocheni.
Kwa maana hiyo kwa sasa msiba uko sehemu gani?
Msiba hatujui kwamba uko wapi, maana hatujapewa taarifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.